Kwa hiyo vijana, napenda kuwaasa tutengeneze jamii iliyo sawa, na mtu wa kwanza na balozi wa kwanza ambaye atashiriki katika kuitengeneza jamii iliyo sawa isiyokuwa na mkandamizo wa aina yoyote ni wewe leo ambaye naongea naye. Wape fursa akina dada kuhakikisha kwamba ndoto zao zinafika pale walikopalenga. Uwe askari wake ukiwa shuleni, pia ukiwa nyumbani, pia ukiwa njiani, ili tunapotaka kufikia ndoto zetu tufikie kwa pamoja.
Wanaume wana nguvu kubwa sana katika agenda ya kumwezesha binti kufikia ndoto zake kuanzia mdogo, mashuleni, makazini, lakini pamoja na manyumbani. Kwa hiyo tunatamani sasa wanaume au vijana tuingie katika gurudumu hilo, lakini pia tuko hapa kujaribu kuongea na ninyi au kusikia kutoka kwenu ni kwa jinsi gani mtawashika dada zenu mkono kuanzia shuleni, nyumbani, ili waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu mila na desturi nyingi zinawakandamiza mabinti. Lakini pili, tuko hapa kwa sababu ya kufikiria ni kwa jinsi gani tunaweza kumsaidia binti aweze kuvuka salama, yani mvuke wote salama.
Kwanza kabisa, kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru Grumeti Fund, kampuni ya Grumeti Fund kwa kutuwezesha kupata semina hii ambayo imetubadilisha kifikra na kimtazamo, kwa sababu sisi tulikuwa tunamuona mtoto wa kike kama mtu wa kawaida, kwa sababu ukiangalia hata kwenye jamii ambayo tunatoka, jamii inambagua sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaonekana kama mtu ni mtu anayekuwa tu afike sehemu fulani aolewe.
Kwa pamoja tunahakikisha kuwa tutaweza kuwasaidia dada zetu kutimiza malengo yao.